Hii ni ripoti kutoka Zanzibar na pembeni yangu ni miongoni mwa waanzilishi wa Dream Team Explorers ambao wamepata mwaliko wa kutembelea Zanzibar, na kama ambavyo tunafahamu tayari wamepita nchi 10 na hatimaye sasa hivi wako Zanzibar na walipata pia mwaliko kutoka Ikulu ya Zanzibar. Tujue kitu gani walizungumza, kitu gani ambacho waliahidiwa na Mheshimiwa Rais, lakini pia mipango yao na mengine mengi ambayo wamewahi kuyapitia kwenye safari yao. Mimi naitwa Dula TZA, nyuma ya kamera yupo Mudi TZA na hizi ni ripoti kutoka Zanzibar.
Kwa kweli sie hatukutamani kupotea kwa mwaka mzima. Baada ya tukio la Mwanza na tukarudi Dar es Salaam, kwa bahati mbaya corona iliongezeka duniani kama mnavyojua. Kwa hiyo kidogo tukastopisha safari zetu, sio tu Tanzania, hata safari za nchi tofauti. Lakini tunashukuru Mungu sasa hivi mambo yameanza kurudi kama kawaida. Kwa hiyo safari hii tukaiamulia Zanzibar baada ya kupata mwaliko rasmi wa Kamisheni ya Utalii ya Zanzibar, na tukaitikia wito wa Mheshimiwa Rais Mwinyi. Tulipata fursa ya kuongea naye kwa njia ya Zoom. Kwa hiyo tumeitikia wito na sasa hivi tuko hapa Zanzibar. Tunawakilisha Dream Team Explorers kwa ajili ya kuexplore Zanzibar. Naam.
Sawa, kwanza tuanzie kwenye mwaliko wa Mheshimiwa Rais. Tunafahamu sio kawaida sana kwa mtu tu kupata mwaliko wa Mheshimiwa Rais, sio? Ilikuwa vipi na mchakato wake ulichukua muda gani?
Kwa kweli tunashukuru Mungu, sie tulivyokuja Tanzania tulifanya utalii wa ndani. Baada ya kufanya utalii wa nchi tofauti tofauti mpaka kufika Tanzania, tulifanya utalii wa ndani Tanzania tu. Kwa hiyo tukazunguka Tanzania mikoa mingi na sehemu mbalimbali tofauti, na video zetu zilikuwa zikionekana sehemu mbalimbali na sehemu tofauti. Kwa hiyo kuna watu pia ni watu wa serikali walikuwa wakiwasiliana na sisi Tanzania na Zanzibar pia kutuuliza tuna plani gani na je, tuko tayari kuendelea kuitangaza Tanzania katika nchi za Kiarabu. Kwa hiyo tuliwaonesha ushirikiano na kwamba tuko tayari kufanya hilo, kwa sababu kama mnavyojua sisi tunafanya kazi katika mambo ya mafuta na tuna muda wa kutosha wa kufanya kazi. Kwa hiyo baada ya hapo ndani ya mawasiliano tukaonesha sisi kwamba tunataka pia Zanzibar kuitembelea. Gari yetu imefika Tanzania, imefika Dar es Salaam. Tukasema kwa nini isifike kwa ndugu zetu Zanzibar. Kwa hiyo tukatafuta namna ya kuileta Zanzibar, lakini watu tuliokuwa tunawasiliana nao wakatujulisha kwamba kuna siku Mheshimiwa Rais anazungumza na diaspora. Kwa hiyo tukaomba fursa kama kuna chance ya sisi kuweza kuongea na mheshimiwa. Tunashukuru tulipata fursa hiyo ya kuongea naye tarehe 31 Disemba mwaka jana. Kwa hiyo tulivyoongea naye Mheshimiwa Rais alitupokea vizuri na akatupa mwaliko wa kuja Zanzibar, na sisi hatukusita kuitikia mwito huo. Kwa hiyo tuliandikiwa barua na Kamisheni ya Utalii Zanzibar na tukaijibu barua hile. Kwa hiyo alhamdulillah ndio mpaka sasa hivi mnatuona Zanzibar. Naam.
Sawa, naamini ilikuwa ni ya mafanikio sana, na siku kadhaa hapa kweli tulijumuika pamoja kuingia Ikulu ya Zanzibar. Tunafahamu mlizungumza vitu vingi, lakini walau tu nini ambacho Mheshimiwa Rais alikiona kwenu mbali tu na kufanya utalii?
Kwa kweli Mheshimiwa Rais alifahamu nini malengo ya kundi letu na tulimuelezea nini hasa sisi tuna target. Na kama tulivyosema zaidi sana ilikuwa point yetu sisi, kwa sababu tunafanya kazi sehemu za mafuta, target yetu kubwa ni wale watu wanaofanya zile sehemu kuja Zanzibar. Sisi yani tunapenda Tanzania, ni nchi yetu na ni sehemu ambayo tulizaliwa, kwa hiyo tuna uzalendo na hii nchi. Kwa hiyo tunapenda sana watu wa Oman au wa Gulf kama wanavyoenda nchi zingine waikusudie Zanzibar zaidi. Lakini tunaona kuna baadhi ya changamoto ambazo wao wanazifikiria ambazo kwetu sisi tunaona si sahihi, labda kuwaza labda kuna maradhi, labda kuna hamna amani, hamna usalama. Ndio maana sisi safari tumekuja na ndugu zetu watano ambao hawana familia huku wala hawajawahi kufika huku, wawe ni mfano kwa watu wote au wengi wa desert kwamba unaweza ukaenda Zanzibar hata kama hujui mtu ukapokelewa, ukatembea, na wao wameona hayo na wameeleza furaha yao na wameeleza kwamba hawajasadiki walichokiona. Naam, kwa hiyo lengo letu sisi hasa na mazungumzo yetu na Mheshimiwa Rais alikuwa Ni jinsi gani kuwashawishi watu hawa waweze kuja hapa Zanzibar bila hofu yoyote. Naam.
Ulivyosema, mara ya mwisho wakati mnakuja Tanzania mlikuwa watu wawili, lakini sasa hivi mmeongezeka, mmefika idadi ya watu 7. Labda mlivyotoka huku wakati ule, ni message gani kubwa ambayo mliipeleka kule na wao ikawavutia raia wa Oman wengine wakatamani kuja na mkaungana nao kwa safari hii?
Kwa kweli waliipenda sana safari yetu. Watu wengi wanakuja Tanzania na watu wengi wamekuja na magari, sio sisi tu. Lakini safari yetu ilikuwa ni tofauti na wenzetu kwa sababu sisi safari yetu ilikuwa inatuma ujumbe katika magrupu yetu ya kazini sehemu mbali tofauti, na tulibahatika kukutana na Ayo TV tukawaelezea. Kwa hiyo haya mambo yote yalikuwa yakirushwa katika mitandao. Kwa hiyo ikaonekana safari yetu sisi ni special aina fulani, watu wakaanza kutufuatilia, wakaanza kuona video zetu na kuuliza maswali, hizi sehemu ziko Tanzania kweli au? Kwa hiyo yani watu wengi wanakuja Tanzania ila yale maeneo hawafiki. Kwa hiyo baada ya kupata hivyo, kuna watu sisi tukawa tuna direct wanakuja wanafurahi. Kwa hiyo ikawa zile message ndani kwa ndani zinaenea sehemu nyingi sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni watu wengi sana wanataka kuja, lakini wanajiuliza ni vipi na wapi tuanzie. Na ndio swala ambalo sisi tunalishughulikia sasa hivi ili tuliweke liwe katika misingi ambayo tutasaidiana na serikali ya Rais Mwinyi na pia serikali ya Tanzania ili kuweka mkakati maalum wa kuweza kuwasaidia watu ambao ni mara yao ya kwanza kuja Tanzania wala hawana familia zao huko.
Okay. Ukizungumzia The Dream Team Explorers, nini hasa unakuwa unakusudia? Mtu mwingine anaisikia tu anatamani kujua ni kitu gani hasa.
Dream Team Explorers ni timu ambayo kazi yake kubwa, kwanza hii Dream Team Explorers sio tu kuwa watu wawili au watatu au watano. Dream Team Explorers inaweza kuwa hata na watu 100, hamna shida yoyote. Na sisi tuna website yetu inaitwa hivyo hivyo www.dreamteamexplorers.com. Ukiingia hata Google unaweza kuipata. Ukiingia kwenye website utaona unaweza ukajiunga na Dream Team Explorers, ukawa na sisi, ukajua activities zetu, unaweza ukatoa rai yako unapenda nini, kwa sababu kuna watu wanapenda kuexplore, yani kuvumbua nchi sehemu mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunapofika Zanzibar tunataka tujue Zanzibar kuna nini. Tunapofika Tanzania tujue Tanzania kuna nini. Mfano tukisikia nchi nzuri Ethiopia au nchi nzuri Kenya, tunataka kwenda tujue kuna nini. Kwa hiyo ni kikundi ambacho kinajaribu kuvumbua sehemu za utalii katika nchi mbalimbali tofauti. Na mtu yoyote anaweza akatujoin sisi, sawa kwa njia ya kuzunguka na magari au kama tuko Zanzibar akajiunga na sisi akatembea na sisi, hamna tatizo lolote. Naam.
Sawa, na mpaka sasa hivi mko idadi ya watu wangapi ambao tayari wako rasmi kwenye hii timu?
Mpaka sasa takriban kwanza tulikuwa watu watano na sasa hivi kuna watu takriban 7 wameongezeka. Kwa hiyo tuko kama watu 12. Watu 12 wako tayari hata kuandaa safari zingine, hata road trip yetu ya kuja huku Tanzania waliipenda, lakini sia pia tunajiandaa na road trip nyingine ya kuelekea mpaka South Africa. Kwa hiyo kuna watu wanataka kutujoin, kuna watu wanataka kutumia magari yao. Kwa hiyo bado pia kuna arrangement zinaendelea sasa hivi, na hapo baadaye watu watajua wapi safari yetu itaanzia, na mpaka tutakapofika South Africa nadhani tutakuwa tunarusha katika mitandao hizi safari.
Okay.
Naam.
Vizuri sana. Moja katika swali ambalo wakati nikijiandaa nikawa napitia kwenye comment kwa baadhi ya kazi ambazo zimewahi kufanyika za kwenu, watu wakawa wanasema haiwezekani, kwa nini wewe tu hivyo kirahisi mtu atumie gharama zake na nini, na tunafahamu pengine hakuna mtu yeyote nyuma, yani ni kwamba mnajitoa nyie kama nyie. Tuwatoe wasiwasi wale ambao wanatutazama sasa hivi, labda kuna kitu ambacho mnakitafuta kupitia njia hii ambayo mnaifanya, ama ni nyie wenyewe tu mnawiwa ile tuitembelee nchi yetu au tutembelee nchi ambazo zinatuzunguka?
Kwa kweli watu wengi walikuwa wanauliza maswali kama hayo. Nadhani hata kuna baadhi ya interview waliuliza hamna sponsor yoyote au kuna mtu nyuma yenu au nini, na tuliwahakikishia kabisa hadharani kwamba hakuna mtu yoyote nyuma yetu wala hakuna sponsor yoyote. Ni kikundi ambacho kimeamua kujitolea, ni hobby na tunatumia gharama zetu wenyewe. Kwa hiyo wala mtu asifikirie wala asiingie mashaka labda kuna mtu behind. Hakuna mtu wa aina yoyote, na hata kama huyo mtu yupo tunamruhusu ajitokeze, unaona.
Sisi ni kikundi, hata hawa ndugu zetu ambao ni mara yao ya kwanza kuja hapa, tulivyowashawishi kuja, kuna maswali walikuwa wakituuliza, labda vipi gharama za safari na nini, tukawaambia sisi tunawashawishi kwenda kutembea Zanzibar, lakini gharama tunazitumia gharama zetu wenyewe. Kwa hiyo tunakuaga tunafanya budget. Tunafanya budget kwamba kila mwezi labda mtu ajipangie kiasi fulani cha pesa. Kwa hiyo tunakusanya zile pesa kama vile wanaita nadhani Waswahili upato au sijui nini. Kwa hiyo tunajikusanyia pesa taratibu, sio kitu cha siku moja. Tunaweza tukajiandaa na road trip kwa miaka 2, miaka 3. Unaona, tukishajiona tuko tayari tunaanza safari yetu. Naam.
Alhamdulillah, tuko Zanzibar kwa sasa na kidogo utuelezee, tunafahamu tumepita sehemu kadhaa kadhaa, sio? Nini ambacho hasa mmekipenda kwa Zanzibar? Zile beach tumepita Nungwi na sehemu zingine. Kitu gani ambacho mmekichukua kama message pamoja na wale wageni ambao kwanza ndo kwa mara yao ya kwanza kufika Zanzibar na Tanzania kwa jumla?
Kwa kweli Zanzibar mimi mwenyewe nimeshawahi kufika, lakini nilikuwa sijui Zanzibar wala nilikuwa sijatembelea sehemu tulizotembelea sasa hivi. Kwa kweli hatukutarajia kuona mahoteli mazuri katika beach, ma resort mazuri ya kisasa. Watu wa Zanzibar ni watu wakarimu sana. Alafu pia tumeona Kiarabu sio lugha ya ajabu Zanzibar. Ni lugha ambayo tumekutana na watu, hata viongozi wa serikali wanafahamu. Nadhani hata Mheshimiwa Rais kuna mashairi yalisomwa Kiarabu, tukaona yanahitaji muda kuyatafsiri, lakini yeye mwenyewe mheshimiwa alisema yani amefahamika. Kwa hiyo hivi ni vitu vinaonesha kwamba Zanzibar ni kwetu, ni sehemu ambayo ukifika utafurahi, watu wake utahisi ni kama ndugu zako. Sehemu za kutembelea Zanzibar haziko mbali, kutoka sehemu kwenda sehemu dakika 40 sana au saa moja mbali zaidi. Kwa hiyo kuna flexibility ya kila aina ya kutembea hapa ndani ya Zanzibar.
Okay.
Naam.
Na tunafahamu sasa hivi kitaifa kuna kitu kinaitwa Royal Tour ambayo inaonyesha makala ama documentary ambayo iliandaliwa na Mheshimiwa Rais pia akajumuika mle. Hii message vipi nyie kwa upande wenu Oman mmeipata na hali ikoje kule? Kuna Watanzania ambao pengine na wenyewe wameguswa kwa namna yake katika hili?
Wengi wameipokea vizuri Royal Tour, kwa kweli ni kitu kimekuwa ni kizuri sana na wengi wameipokea vizuri, na hata sisi kama Dream Team Explorers tumeipokea vizuri sana, na ilikuwa kuna recommendation ambazo za kurudia sisi trip yetu kwa mara ingine kwa kutoka Oman mpaka kufika hapa. Tutumie fursa wakati tunasafiri katika nchi tofauti, tuwe tunaitangaza Royal Tour. Na hichi ni kitu sisi tunataka kujitolea kwamba kwenye gari zetu ambazo zitakuwa zinazunguka nchi tofauti kutakuwa kuna mabango ambayo yanaitangaza Royal Tour. Ipo katika plani zetu zinazokuja, Mungu akisaidia mambo yetu yakawa mazuri, inshallah tunaahidi serikali kwamba tutasaidiana na serikali pia kuitangaza Royal Tour, na Oman imefika na sisi tutazidi pia kuifikisha.
Okay.
Naam.
Sawa, nashukuru sana. Tunafahamu mpaka sasa hivi ni tayari kama sio nchi 10 ama 9 hivi ambazo mlizipita awali na hatimaye sasa hivi mko Tanzania ambao mkiwakilisha yaamini ikikamilisha tayari nchi 10. Na wapi huko ambako kitu gani ambacho katika hiyo I mean, katika hizo nchi ambazo mmepita hutoweza kuja kukisahau katika maisha yako ambapo mlipata misukosuko huko nyuma ambako mlipita?
Kwa kweli unajua katika safari kama hizi kuna challenge nyingi. Kwa hiyo kuna vitu vinakuwa vya furaha ambavyo huwezi kuvisahau na kuna vitu vingine ni challenge fulani na kukuta katika safari. Unajua katika maisha ya binadamu unapitia mambo mengi. Kwa kweli kwa mimi siwezi kusahau kilichotokea Ethiopia. Ethiopia tulipata kidogo sakata fulani wanasema. Ethiopia ni nchi ambayo, na hii nadhani itakuwa ni nzuri wanaotusikiliza au watakaofanya safari za road trip kujua jambo kama hili kwamba Ethiopia si sehemu ya kutembea usiku kwa mtalii anayezunguka. Kwa hiyo sisi tulikuwa na information za kwamba Ethiopia haipendezewi kutembea time za usiku. Kwa hiyo sisi tulivyokuwa tunaingia boda ya Ethiopia, kwa bahati mbaya Tulichelewa katika mambo ya kugongewa pasipoti zetu ili kuingia Ethiopia. Ilikuwa kuna mihuri fulani haipo katika zile ofisi. Kwa hiyo akatuambia twende mji mwingine ambao ulikuwa unaitwa ule mji nakumbuka Humera. Tukaambiwa mtaenda Humera mkagongewe hiyo mihuri. Kwanza kabla ya hilo, Ethiopia tulishangaa wakati wanaandika tarehe, nadhani wako nyuma kama miaka 10. Yaani tarehe zao kidogo ni tofauti na miaka yetu. Wao pia wana tarehe zao na miaka yao ni tofauti. Kwa hiyo wakatuambia hii inajulikana. Tukajua labda wamekosea. Kwa hiyo tukaenda huo mji unaitwa Humera. Ilikuwa ni mapema asubuhi na plani yetu sisi ilikuwa ni kulala sehemu inaitwa Gondar. Na kutoka pale mpaka kufika Gondar ni takriban masaa 3 mpaka 4. Lakini kwa bahati mbaya tulivyofika Humera ilikuwa ni mapema saa 4 asubuhi, ambayo kwa timing zetu tunawahi kufika Gondar. Lakini kwa bahati mbaya tulikuta ofisi zimefungwa na tukaambiwa ofisi zinafunguliwa saa 9 mchana. Kwa hiyo pia hichi ni kitu cha ajabu. Si tunavyojua kila muda ukienda ndio ofisi zinafungwa, lakini wao asubuhi ofisi zimefungwa, zinafunguliwa saa 9 jioni. Kwa hiyo ikabidi tuchukue muda mrefu pale kusubiria ofisi ifunguliwe. Zilivyofunguliwa ofisi tukagonga mihuri yetu. Tukaona muda kutoka pale mpaka kufika Gondar unaonesha kama masaa 3.5, lakini kuna kama nusu saa ya giza itatukutia njiani. Baada ya kushauriana ikaonekana kwamba twende. Nusu saa ni giza ile ya mwanzo la ya jioni jioni, kwa hiyo halitokuwa na hatari yoyote. Kwa hiyo tukaanza safari zetu. Kweli tukafika kuna geti, tukakuta polisi, wakatuuliza mnaenda wapi? Tukawaeleza tunaenda Gondar, unaona. Lakini lugha hatufahamiani, lakini kama walikuwa wanatuonesha ishara kwamba labda muwe makini huko mbele hamna amani, kitu kama hicho. Tulihisi baadaye, lakini lugha ilikuwa ni changamoto kubwa. Tukaendelea mbele kidogo, jua likaanza kuzama, ikawa tumebakisha kama kilomita 150 kufika. Tukakuta barabarani kamba. Tulivyokuta ile kamba, mwenzangu aliinyanyua ile kamba, akasema tupite. Lakini mimi sikuwa happy sana. Tukaenda tena mbele kidogo, tukakuta kamba ingine kubwa ambayo tuwezi kuitoa mpaka tusimame labda tushuke. Kwa kitendo cha kusimama na kusubiria ile kamba, tuliona tu watu wanatoka kwenye milima na majabali, watu idadi kubwa sana ya watu wanashuka. Wakazunguka gari zetu, zilikuwa gari mbili. Ikawa pale vurugu, lugha mgongano, hatufahamiani nao. Tukatumia lugha ya Kiarabu, tukatumia English, na tulikuwa tuna watu wanaotoka Rwanda, Uganda, wakajaribu, hakuna kilichowezekana. Kwa hiyo pale tulipata challenge takriban ya masaa 2 au 3, lugha mgongano. Na wale watu waliokuja pale walikuwa na makalashnikov, walikuwa na mabunduki, walikuwa wamevaa nguo za ajabu ajabu. Kwa hiyo ilikuwa ni mandhari moja ya kutisha. Alafu baada ya muda ni walevi, kwa hiyo wakaanza kupiga matairi, mabuti na nini. Tunaogopa hata kufungua vioo, tunafungua kidogo, tunajaribu kufahamiana nao, hawatufahamu. Mpaka kwa rehma zake Mwenyezi Mungu akatuletea mtu mmoja mzee, kidogo anaongea lugha ya Kiarabu, unaona? Tukaanza kuzungumza naye huyo mtu, akawa anatufahamu, tukamwambia sisi ni watalii na tumetoka nchi fulani, tunakuja kutembea. Akatuuliza mna pasipoti zenu na yamegongwa mihuri? Tukamwambia ndio. Akasema basi kutoka mji kwenda Gondar hamwezi kwa sababu hakuna amani. Kwa hiyo mimi ushauri wangu mlale hapa. Kwa hiyo tukashauriana, baadhi ya watu wakasema twende tukalale msikitini. Lakini mimi binafsi nikaona tunaweza kulala msikitini, lakini kama kuna wahuni na nini wanaweza kuja kutuibia au kutufanyia vurugu. Mimi nikaona ni busara kuambia tukalale polisi. Nikauliza hapa sehemu ya karibu kuna polisi? Wakatuambia ipo. Kwa hiyo akatuchukua yule bwana na zile vurugu za pale tukaenda polisi.
Hapo ikiwa muda gani tayari umefika?
Hapo tayari imeshafika labda saa 3. Saa 3. Giza kabisa, alafu ni mapori. Tulivyoondoka pale kuelekea polisi, kwa kweli mimi niliona kama movie. Kwa sababu ile njia tulivyoenda akatuambia tukate juu ya milima, ni zile closed forest, miti imefunga, giza la ajabu. Tukaingia kule ndani mpaka mimi nikaingia mashaka, polisi gani iko huku? Wakatuweka juu ya ule mlima, tukaambiwa tushuke kwenye gari, tukasubiria polisi wanatoka chini ya bonde.
Wakaja pale polisi, walikuwa hawajavaa nguo za polisi, walikuwa na mabunduki. Kwa hiyo hofu ikatuzidia yani. Tukashushwa kwenye gari, tukaambiwa tukae chini, tukakaa chini. Unaona, wakaomba pasipoti zetu tukawapa, funguo za gari tukawapa. Kama unavyojua tunaomba salama yetu ile time. Hatujui nini kitakuwa. Kwa hiyo tukakaa chini, baada ya kukaa chini pale wakatupanga mstari namna hii, wao wako nyuma yetu, tunamtegemea yule mzee kutranslate maneno yetu. Wakauliza maswali, lakini nilivyohisi hata wao walivyochukua passport hawakufahamu chochote. Kwa hiyo wakatuambia tutawalaza hapa, asubuhi tutawafuatilia. Tukishawafuatilia kama mambo yenu mazuri tutawaachia. Lakini sisi tunajiamini kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo wapi walienda kutulaza? Walitulaza jela kwa sababu hamna sehemu. Kwa hiyo pale kuna jela mbili, kuna ya wanawake na wanaume. Ile ya wanawake ilikuwa hamna watu, kwa hiyo wakatuweka pale. Kwa hiyo tukalala pale, lakini jela yenyewe ni sakafu tu, yale mabuibui yametanda mule ndani, imechorwa chorwa na mkaa, alafu pachafu, sehemu za kujisaidia ni hapo hapo, hakuna choo. Kwa hiyo ilikuwa ni challenge fulani hivi tulipata usiku ule. Kwa hiyo tukaomba maji ya kunywa, wakatufungulia gari yetu, tukachukua opportunity kuchukua ma sleep bags yetu na at least sehemu ya kutandika tuweze kusali. Na kuna mwenzetu nakumbuka aliomba kwenda chooni, wakamletea chupa la maji, wakamwambia hiki ndio choo chako. Kwa hiyo hawakuturuhusu hata kutembea tembea pale. Tunashukuru kwa wao hali waliotufanya ni kama wametuokoa, kwa sababu tungeenda kule labda tungeuawa au niwezi kujua. Kwa hiyo tulilala pale, tumelala lakini hatukulala, yani ni mradi tumejiegesha pale mpaka asubuhi. Na ule ule usiku tulimpigia balozi wao ambaye yuko Oman, tukampigia tukaongea naye tukamweleza situation yetu, na yeye akaongea nao kwamba ni wageni wangu, msiwafanyie kitu chochote, na akatulaumu kwa nini mmetembea kwenye giza, na tukakubali ni kosa tumefanya. Kwa hiyo katika ili tukio asubuhi walituachia kwa kweli, na wakatupa escort, akatushindikiza mpaka huko mbele akatuachia. Naam.
Kwa maana hiyo kwamba kule hairuhusiwi kutembea, tayari giza ikitanda hauruhusiwi kutembea.
Kwa kweli siwezi kukwambia iruhusiwi, kwa sababu ingekuwa iruhusiwi polisi wasingetuachia kutembea, lakini naweza kuambia hawairecommend wewe kutembea usiku, wala haushauriwi kutembea usiku. Lakini sidhani kama kuna mtu anakuzuia. Ingekuwa kuzuiwa, tumepita sisi geti la polisi, angetuambia ni marufuku. Lakini mtu yoyote anakuambia hasa hao watu wa road trip wanakuambia usitembee usiku Ethiopia. Kwa hiyo ni kitu ambacho wewe mwenyewe ukitaka kujitolea muhanga ni hatari kwako. Lakini mchana hamna tatizo lolote kabisa, hamna tatizo. Naam.
Ase, poleni sana.
Asante sana, asante.
Sawa. Kingine nadhani tuna mengi ya kuzungumza lakini ukizingatia kwamba kuna wakati mkifanya trip yenu ya kuja Tanzania mwaka jana kama sio mwaka juzi au mwaka juzi mwishoni, kitu kama hiko, kuna namna pale mlipofika Kenya, yani kwamba ukifika Sudan I think so, yani kwamba ukaingia Kenya afu ukaingia Tanzania, sio? Nyie ilibidi mzunguke pia mpite Uganda, I mean mpite Rwanda, mpite Uganda ndio mje Tanzania. So hiyo pia ilikuwa vipi? Yani ni kwamba kuna mahali mlihisi kwamba hamtokuwa salama zaidi ili mrudi vile ama ilikuwaje?
Hii nimeona hata kuna baadhi ya watu wamecomment katika page wanasema kwamba vipi wamepita hizo nchi zote wakati kwamba wewe ukishatoka Ethiopia unaingia Kenya afu Tanzania. Vipi ziwe nchi hizo zote? Ili tujue tu kwamba ukishatoka Ethiopia ukiingia Kenya, Kenya ina mpaka na Tanzania ni kweli, lakini sisi pia Kenya ina mpaka na Uganda. Kwa hiyo sisi katika grupu yetu pia kuna watu wana watu wao Uganda, na pia sisi ni exploration. Kwa hiyo tuliona last destination yetu sisi ni Tanzania. Kwa hiyo tukifika Kenya tukaingia Tanzania, ina maana route yetu imekwisha. Kwa hiyo baada ya kufika Kenya tukaingia zetu Uganda. Baada ya kutoka Uganda pia kuna mpaka na Tanzania. Tukasema hapana, twende zetu Rwanda. Kwa hiyo tulivyofika Rwanda ndo tukaingia zetu Tanzania. Kwa hiyo tukaona hizi nchi za East Africa, na sisi tayari tulikuwa na visa ya East African countries ambayo nadhani Tanzania visa yake haiko, not included. Yani unapokata ile visa nadhani inaitwa COMESA. COMESA inakuwa ni nchi za East Africa, lakini Tanzania sijui kwa sasa hivi Lakini kwa kipindi kile ilikuwa Tanzania haimo. Kwa hiyo visa ya Tanzania tulifanya separate. Kwa hiyo ukishachukua ile visa, ina maana unaweza kuingia Kenya, Uganda, Rwanda, hizi nchi zote unaingia bila kukata visa separate. Kwa hiyo tukaitumia opportunity tukapita hizo nchi tatu. Naam.
Sawa, lakini pia vipi kuhusiana na kwenye hii issue ya mtu anaweza kadhani kwamba labda kwa sababu kuna mahali mkipita mnakutana na bahari, sio? Na nyewe mnatembea na gari. Vipi inawezekanaje? Yaani kwamba gari mnalitembeza vipi kutoka hizo nchi zote ambazo mmepita kwenye bahari, kwenye nini, na hatimaye mnafikishia hizo nchi 10 kwa sasa?
Ni swali zuri kwa sababu wewe unapotoka Oman, labda tu nieleze kwa kifupi. Unapotoka Oman unaenda direct unapita Imarat, UAE. Ukiingia UAE kwa njia ya Abu Dhabi, unaenda moja kwa moja mpaka unaenda kutokea Jeddah, Saudi Arabia. Baina ya Saudi Arabia kwenda Sudan kuna njia ya bahari pale ili kufika Sudan. Unaona? Gari haiwezi ikapaa wala ikatembea kwenye maji tu, ili iwe clear kwa watu. Kwa hiyo ukishafika Jeddah pale tumesha dili na watu wa meli. Kwa hiyo gari yetu inapakiwa kwenye meli na sisi wenyewe tunapanda kwenye hiyo hiyo meli, ina vyumba. Kwa muda wa masaa 12 kutoka Jeddah mpaka unafika katika port ya Sudan, Sawakin. Ukishafika Sawakin Sudan port, tunatoa gari yetu, tunaingia kwenye gari yetu, tunaendelea. Baada ya hapo hakuna tena bahari. Ina maana ukishaingia Sudan, Sudan ina mpaka na Ethiopia. Ethiopia ina mpaka na Kenya. Kenya unaingia Uganda. Uganda unaingia Rwanda. Rwanda unaingia Tanzania, unataka kwenda Burundi. Kwa hiyo yani bahari ni sehemu moja tu kwa hii njia ya kupita huko.
Okay. Mpaka sasa hivi ni kwa haraka haraka ni nchi ngapi ama ni nchi gani ambazo mmezipita?
Kwa ukanda huu wa unaweza kusema Afrika zaidi tumepita ni hizo nchi tulizozitaja, yani kutoka Oman unaingia Saudi Arabia, unaingia Sudan, Ethiopia, Kenya, Uganda, Rwanda, Tanzania na sasa hivi tuko Zanzibar. Lakini pia tumeshawahi kufanya road trip, lakini road trip inakuwa sometime tunasafirisha gari zetu nchi nyingine tofauti, alafu tunazunguka. Kwa hiyo hizi za namna hii si sana sisi tunazitangaza kwa sababu sisi tunapenda zile road trip ambazo tunaanza na gari kutoka nchi yetu sisi wenyewe, na ndio ambazo sasa hivi sisi tunazi promote zaidi. Hivi kama sasa hivi ninavyokuambia tayari kuna gari tofauti na gari yetu ambayo iko hapa, kuna gari tunajaribu kuiandaa, tunashauriana pengine tunaweza tukarudia trip yetu ikaenda mpaka ikafika South Africa. Kwa hiyo bado tuko katika process na kushauriana wapi twende, wapi tupite. Kama unavyojua kuna challenge sana nchi za Ethiopia na Sudan, saa nyingine inakuwa kuna vurugu, mipaka inafungwa na nini. Kwa hiyo kutokana na situation watu watajua ni wapi takwenda, lakini iko plan ya kufika mpaka Cape Town inshallah.
Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Sawa, kingine tukiwa mwisho mwisho kumaliza pia ni kwa muda gani mmetumia mpaka sasa hivi kupita hizo nchi zote ambazo tayari mmezipita takriban 10?
Kwa kweli yenyewe mpaka tumefika Tanzania ni siku 19 mpaka 21, yani mpaka kuingia Tanzania. Na mpaka tunaingia Tanzania gari yetu ilikuwa inasoma takriban kilomita 10,500 mpaka tumefika Dar es Salaam. Unaona?
Baada ya ile trip yenu ya kuja Tanzania ni kwamba gari lilirejea Oman na hivi sasa ndio limeanza safari ya kutoka kule kufika Zanzibar, ama lilibaki wapi?
Hapana, kama mnavyojua challenge ilikuwa ni corona. Kama nilivyosema, sie mwaka mzima watu hawakutuona na gari yetu tulihifadhi Tanzania. Kwa hiyo tukaenda Oman, tukarudi kwa ndege. Tukazunguka takriban, tulikuwa pamoja kwenye ile safari ya karibu Tanzania yote tulizunguka mikoa mingi sana tulijaribu kuikava. Baada ya corona kupamba moto hatukuweza tena kuipitisha gari katika boda kusema turudi nayo Oman au vipi. Nadhani tuliwaagia airport kama unakumbuka. Kwa hiyo tukaenda Oman, tukakaa Oman, tukarudi tena na ndege. Gari yetu tukaipakia kwenye bahari kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar.
Na
Sawa, na tutegemee trip hii itakuwepo mara ngapi kwa mwaka?
Kwa kweli trip za road trip hatuwezi kuahidi kila mwaka kwa sababu ni trip ambazo zinahitaji maandalizi na si maandalizi ya kawaida, kwa sababu unajua kwanza kuna ina gharama, pia inataka watu wawe serious, wakati mambo mengi yanahitajika. Lakini sisi tuko tayari at least kila mwaka au miaka miwili kufanya road trip kubwa ya kupita nchi 6, 7 mpaka nchi 10. Hii plani sasa hivi tunataka kuifanya kwamba iwe inaendelea, daima inaendelea, kwa sababu katika timu yetu kuna watu wataongezeka, kuna magari yataongezeka, na naweza kuambia msishangae siku zinazokuja mkaanza kuona magari mengi yenye namba za Arabuni. Ni tuombe tu dua mipaka iwe na amani na salama, hasa hizi nchi tunazojua za Sudan na Ethiopia. Ikiwa amani itatawala na nini, tunaahidi mtaona gari nzuri nzuri za kifahari kutoka nchi za Kiarabu zenye plate number za Kiarabu.
Okay, na target yenu sana nyie itakuwa ni Afrika au pia mmewaza kufanya na nchi zingine?
Hapana, sisi Afrika ni kwetu. Kwa hiyo hapa tunapenda sana. Na watu watakaokuwa wanataka ku explore Afrika, sisi tutakuwa tayari kurudia road trip hata mara 5, mara 6, kuleta watu wageni waione. Lakini sisi kama Dream Team Explorers na wenzangu, si tu Afrika. Tuna safari pia tunaiandaa ya kwenda mpaka Uturuki, Azerbaijan, unaona nchi za kule zote tunataka kupita, Iran, unaona iko hiyo pia kwenye plan, na tayari kuna group tumeshalifungua, lakini hatujaamua muda wala nini. Ni ushauriano unaendelea, lakini kipi kitachokuwa tayari na kitaanza, na nadhani hata safari zetu za kwenda zile nchi itakuwa vizuri, tutakuwa tuna update, kwa sababu zile nchi sisi tutakuwa tunaitangaza Tanzania, tunaitangaza Zanzibar, tutaweka bendera za Zanzibar na Tanzania, unaona, pamoja na nchi yetu ya Oman. Kwa hiyo Oman na Tanzania ni kama roho zinatembea na sisi, hatutaziacha. Kwa hiyo tutakuwa tunatembea nazo. Kwa hiyo hata tukiwa nchi tofauti na za Afrika, Oman na Tanzania tutakuwa nazo tu muda wote, na tutakuwa tunawatumia update zetu.
Sawa, na kuna makubaliano yoyote labda yamefanyika baina ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na timu ya Dream Explorer?
Ndiyo, yapo makubaliano na ni namna gani ya kuweza kuongeza watalii Zanzibar. Nadhani na maombi yetu tumeshafikisha katika kamisheni ya utalii ya Zanzibar, na sasa hivi wanalishughulikia hilo swala. Kwa hiyo tunatarajia tunaweza kufanya mkakati mmoja mzuri sana kushirikiana na serikali ili kuweka nidhamu ya kuweza kuwaleta sisi ndugu zetu na rafiki zetu kutoka katika sehemu za mafuta, na hawa watu pia watakapokuwa wanakuja hapa serikali itawakaribisha na pia wao watakuwa ni mabalozi wa kutangaza Oman, mpaka tuhakikishe nchi zote za Gulf wanahesabu kwamba Zanzibar na Tanzania ni nyumbani. Wanaweza wakaja kwa mwaka zaidi ya mara 2, zaidi ya mara 3, wanakaribishwa. Hili hasa ndo lengo la Dream Team Explorers na serikali kulihakikisha.
Sawa, labda kuna ugumu wote mmewahi kuupata kama Dream Team Explorers, aidha kwenye maofisi au kwenye wizara fulani mlikwenda kidogo ikawa tatizo na nini?
Kwa kweli tunashukuru Mungu, wizara nyingi zimesimama na sisi na nini, lakini kuna challenge moja tu, yani mfano wakati labda wa corona gari yetu imekuwa hapa. Unajua, nadhani sheria ya Tanzania ni kwamba gari labda kila miezi 3 itoke nje irudi, ambayo hii ni Tanzania. Mfano Rwanda, kuna gari tumeacha Rwanda, hamna mambo kama haya. Kwa hiyo wakati wa corona ilikuwa kwa kweli si hatujui, hata tulipokuwa tukiuliza ilikuwa haiko clear jinsi gani sisi gari yetu tumeiacha Tanzania, jinsi gani inatakiwa kufanyika, lakini baadaye tukajua kwamba kuna njia unaweza TRA wakakugongea mihuri uka extend gari na nini. Kwa hiyo kidogo ikatusaidia, lakini mwanzo ilikuwa ni challenge kwetu, kwa sababu vipi tutaitoa gari tuirudishe kila miezi 3 wakati si gari tunataka labda tuiache mwaka mzima. Vipi tutaitoa? Nani ataitoa? Boda zimefungwa. Kwa hiyo ilikuwa kuna challenge kama hizi, lakini tunashukuru taasisi zote na wizara zote zinasimama na sisi mpaka hivi sasa, na maombi mengi kwa kweli wanatusaidia.
Kweli ni jambo la kushukuru sana serikali.
Brother, mimi nakushukuru sana. Nimefurahi sana kukaa na wewe kwenye exclusive interview hii na insha Allah naamini kuna mengi mazuri ambayo tutaendelea kuyaona.
Naam, inshallah mengi sana yanakuja kupitia Dream Team Explorers. Hata pia Oman kuna sehemu nzuri sana za kutembea. Pia Watanzania na watu wa huku wanakuwa Oman hawajui uzuri wa Omani, labda wanajua Omani ni joto, Omani hamna kitu. Hapana, Omani kuna sehemu nzuri sana. Yaani hata nyie Watanzania ndugu zetu tunawakaribisha sana Oman, na mkija Dream Team Explorers iko tayari kuwapokea, kufanya exploration ya Oman. Kwa hiyo pia tunawaambia karibuni sana Omani. Watanzania, ni msifikirie Omani ni joto, labda muda wote sehemu labda sio ya kutembea, hapana. Ni pazuri na watu ni wazuri kama walivyokuwa Watanzania. Kwa hiyo karibuni sana.
Okay. Ni kipindi gani kizuri cha kutembelea Oman?
Kwa kweli kipindi kizuri nadhani kuanzia mwezi wa 12, mwezi wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, hii miezi inakuwa hali ya hewa ni baridi. Yaani baridi baridi, sio kwamba baridi labda ile ya kubabaisha, hapana. Inakuwa baridi, sometimes unahitaji kuvaa jacket, unaona?
Nadhani kupitia hii sasa wataona na watafunguka pia.
Naam.
Labda tu kwa mtu ambaye atatamani kuja, kuna gharama yoyote ambayo inatakiwa aiandae ama ikoje?
Naam.
Pia tumweke sawa hapo.
Kwa kweli kuja Omani ni kama unakuja Tanzania. Unaona bana. Unafanya visa yako na visa ni very simple kwa Watanzania. Unajua relation ya Omani na Tanzania ni nzuri sana. Kwa hiyo Mtanzania anafanyiwa visa, unaona, anaweza kuja. Labda zamani ilikuwa kuna ugumu, lazima ufanyiwe invitation visa ya family, lakini sasa hivi hapana. Ipo visa ya kutembea, unaweza ukaja ukapumzika wiki zako 2, ukapumzika siku zako 10, ukapokelewa vizuri, kuna sehemu za utalii. Alafu wala mtu asihangaike, anaweza kutufata sisi Dream Team Explorers kwenye website yetu, kwenye Instagram yetu, akauliza chochote, tukamfahamisha, tukamkaribisha, hata kupokelewa na sisi.
Hamjawaza hivi kuwa na ofisi pia official?
Kwa kweli sasa hivi nadhani kabla ya miezi kadhaa tumeifanya official ni company. Kule Omani tumeisajili kama Dream Team Explorers ni company. Unaona? Na sasa hivi tunaanza kushughulikia mambo ya kufungua ofisi na kuifanya kuwa kitu rasmi, kwa sababu kama ninavyokuambia watu wengi wanataka kuja kwa njia yetu. Na sisi kwa kweli kuwa tunawadirect watu hivi kishikaji na nini, anaweza kuja mtu kupata tatizo au nini, ikawa picha mbaya. Kwa hiyo ndo hili ni moja ambayo mambo tumezungumza na serikali. Watu watakao kuja kwa njia yetu ya Dream Team Explorers wapate priority fulani, kwa sababu watu sisi tunawaleta ni watu fulani special, labda hawajawahi kufika, ni watu labda wa desert. Kwa hiyo tunataka watu wakija waangaliwe vizuri, kwa sababu hao wote tunawaleta sisi ni mabalozi tunahesabu na wao wanatangaza utalii Zanzibar na Tanzania. Kwa hiyo inshallah Mungu akijalia kutakuwa kuna ofisi na kutakuwa kuna mawakala. Kwa hiyo haya mambo inshallah yanakuja taratibu. Inshallah.
Mimi nikushukuru sana brother, hatuwezi kumaliza.
Sana mambo mengi, lakini tutaendelea inshallah.
Shukrani sana. Inshallah, shukrani sana.
Tuko pamoja sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.